Alafu naahidi kila mmoja sitarudia tena. Lakini nisameheni, sitarudia tena. Mi najutia chenye nilifanya.
Unafikiria Machozi atakusaidia kweli? Just imagine tangu ile siku umeoga kweli? Ama unajipanguza? Juu huwezi simama.
Jipanguza tu.
Hmm?
Kujipanguza tunajipanguza. Juu siwezi simama, siwezi.
Na umeongea na Max tangu hiyo siku ambayo uligeuka miguu ikakuwa ya ng'ombe?
Nilimpigia simu. Though ndo achukue ili nini. Nilimpigia tu mara kadhaa ndo akachukua.
Anajua namba yako? Alafu
Akasema tu atakuja tu. Bado namgoja. Nangoja nione kama atakuja. Nataka, lakini mimi nilikuwa nataka tu.
Unataka nini?
Mtu nilikuwa nataka tu nini? Akuje. Hata kama atafanya kitu ni Calvo, nimpe tu vitu zenye tu zimebaki.
Kuna pesa ulipea Max akuwekee?
Hakuna pesa nilipea Max aniekee. That's why nakwambia pesa nimebaki nayo ni hiyo 200K. Ingekuwa kuna pesa nilipea Max aniekee ningerudisha. Hiyo ndo pesa tu nimebaki nayo pekee. Mimi sina pesa ingine.
Nakuhurumia tu walai. So Max anakuja lini vile ambavyo alikuwa amekuambia?
Mungu ameniambia atakuja leo tu. Juu nilikuwa nimemngoja jana, akaniambia sasa kuja jana atakuja tu leo. Nangoja nione kama atakuja. Sasa hata akikuja sijui nini anakuja kunisaidia nayo. Juu hakuna kitu ananipea. Hana pesa.
Pesa nayo sasa ile ya biashara iko wapi? Juu ulikuwa umesema mambo ya liquor shop. Hebu niambie ukweli nijue liquor shop iko wapi? Where is the liquor shop, Annita?
Si liquor shop niliuza.
Uliuza ukapewa 200K. Liquor shop yenyewe vitu ambavyo ilikuwa navyo ndani pale ilikuwa inatoshana na hiyo hela ambayo ulipewa?
Mi niliuza tu pesa
Uliuza hasara?
ilibidi tu juu Calvo alikuwa anataka pesa zake.
Liquor shop yenyewe ilikuwa ya pesa ngapi?
300K.
Ya 300K. So ulipata loss ya 100.
Lakini ilibidi juu Calvo anataka anashinda akiitisha pesa zake. Sasa mi ningefanya aje?
Hiyo ni ngumu.
Mi nilikuwa nimeuza tu ya 200K nikijua nitapata pesa ingine juu. Kwa maana nilikuja kumwomba ruhusa aniongezee masiku na yeye Kanieka miguu ya ng'ombe before nipate pesa yenyewe.
So mbona hujampea hiyo 200,000? Ama ulishamtumia? Ulimtumia?
Mungu alikuwa anataka akuje nimtumie akiona.
So naweza ita Calvo leo akuje umpee 200K ndio tuone itakuwaje. Okay, so guys, hapo inakuwa ni mambo noma zaidi ya noma jamani, nakwambia. Juu mwanadada ameamua kupitia ama amepitishwa changamoto ambazo si za kawaida. Unajua mwanadamu kumea miguu ya ng'ombe ni tabu, ni shida kubwa. Ukiangalia sasa hivi ni kama mateso sasa hivi amempa mafunzo kadhaa, hadi ameamua kusema ya kwamba niite Calvo leo amtumie 200,000 ambazo ameziweka kwenye simu yake pale, then ampe wakati akamtafutie zingine, amwachilie huru. Then amesema ya kwamba plot alikuwa amenunua Mlolongo, Calvo akija hapa atampa direction. Annita, isiwe ni kazi ya ujinga, samahani kwa kutumia hilo jina, ambao unataka kutufanyisha pale Calvo akuje ukose kumtumia hizo hela, ama kisha baadaye pale tukienda kutafuta hiyo plot pale ambapo umesema tupate hakuna. Hebu ongea na mafans, waambie wa promise. Unajua wako mafans wako kwa ajili yako. In case Calvo akikataa kuchukua hizo hela, aseme ya kwamba hizo hela ni kidogo, ama akichukua na asipokuachilia huru, na vile ambavyo umesema kweli pesa zako ulikuwa umefanya kwa online investment, si ni ukweli? Ukishasema ukweli, kuna mimi natumai juu kutoka mwanzo I thought ulikuwa umekula hizo hela, lakini umeamua kufungua roho, umesema ya kwamba pesa zenyewe ulikuwa nazo, ila uliamua kutaka kusurprise ama kutafuta utajiri ule ambao uonyeshi bwanako ukuje kumsurprise, wewe ukafanya online investment, kushtuka hakuna hela ambazo ulienda kuwatoa pale, walikukula zote, sio? Hebu ongea na mafans in case Calvo akata hizo hela ama aseme ni kidogo akuachilie huru. Je, wewe uko ready kusaidiwa? Na kama utasaidiwa, uta promise kufanya jambo lipi?
Kitu naweza sema saa hii ni hakuja tu kuongea na Calvo, nisikie venye atasema. Akikubali itakuwa furaha kwangu. Akikosa najua nilikosea, lakini naweza taka mnisaidie nirudishe pesa yake. Alafu naahidi kila mmoja sitarudia tena. Najua nimekosea. Najua nimekuwa na kiburi sana, lakini nisameheni, sitarudia tena, sitarudia tena, nitarudisha.
Kitu naweza sema ni mi najutia chenye nilifanya. Juu saa hii mateso nimepitia imenifanya tu ni realize kitu nilikuwa nafanya si poa. Siwezi taka mtu mwingine apitie mateso yenye napitia saa hii. Lakini hata kama niko hivi, hata kama ni uchawi imenifanya nikuwe na miguu ya ng'ombe, bado mimi naamini Mungu bado yupo. Hata kama Calvo hatanisamehe, na pia hata kama nyinyi wenyewe hamtanisamehe, mimi najua msamaha mwenye nimeomba Mungu, nina uhakika amenisikia. Juu silali usiku na mchana nikimwomba tu msamaha peke yake. Najua Mungu amenisamehe. Najua tu Mungu yupo na naamini tu hata nitakuwa sawa. Na sasa kama nitakuwa nimesumbuka aje, utakuwa ushuhuda wangu kwa watu wengine. Utakuwa ushuhuda kwa watu wengine. At least nitakuwa nasema nilipitia haya.
So umeamua ya kwamba ulikuwa na kiburi kubwa sana, si ndio? Umeamua ku apologize. Well, apologize kwa mafans na Calvo juu unajua mimi hujanikosea, mimi naweza sema ya kwamba hujanikosea.
Mimi naomba tu mnisamehe. Calvo nishamuomba msamaha, yeye ndo ataamua. Lakini kwenu nyinyi watu, naomba tu mnisamehe. Najua nilikosea, nisameheni tu, mnionee tu huruma. Hiyo ndo kitu tunaweza sema tu, mnisamehe. Msamaha wenu utanisaidia sana. Mkinisamehe bado nitafurahi, hata kama Calvo atanisamehe. Ndio maana nimeitisha msamaha kwenu. Na kwanza nimekuwa nikiitisha Mungu msamaha. Juu unajua tu Mungu yupo. Mimi nayo najua Mungu yupo. Hata nifanyiwe uchawi upi, najua tu Mungu. Mungu atanisamehe, najua.
Nimejua makosa yangu, ndio maana natubu. Nimejua makosa yangu, ndio maana tunatubu tu juu. Hata kama binadamu hata nisamehe, mi najua tu Mungu tu ananisamehe. Sikuwa najua kama nitafanya vitu zikuje kunigeukia. Sikuwa najua kama nitakosa nikuje kuteseka hivi. At least sasa najua uchungu wa kukosea mtu.
So Annita, nikuulize sasa hivi umeamua kutumia Calvo hela zake 200,000, si ndio? So niende nimtafute sasa hivi, nimpigie simu nimwambie umeamua kumpa shilingi 200,000 ambazo umekuwa umeweka na utamwonyesha ploti, si ndio? Sawa. So guys, ladies and gentlemen, thank you for your time, thank you for watching, thank you for your comments, thank you for encouragement. Unaona sasa hivi Annita amewapitia mateso hadi ameamua kusema kwamba ameamua kuna hela ambazo alikuwa ameuza liquor shop 200,000, ako ready, anataka kuzirudisha kwa Calvo na kuna 200,000 na nataka kurudisha plot pia. So tumepata ploti na tumepata 200,000. Manake pesa zingine alikuwa amesema kwamba alikuwa amefanya online investment of which hizo ni kama zimemezwa, hakuna siku ambazo ataziona mahala. Thank you for tuning in. Acha niende nitafute Calvo sasa hivi, nimwache huyu hapa tuongee naye tuone kama atamsikiza na mwachilie huru.